Sasa nahisi kama na rekodi, sijajua kama ina rekodi. Huko kwenu imeandikaje?
Ina rekodi.
Ina rekodi, very good. Okay, sasa naomba mmoja afanye sala. Happy, no, tumsifu. Fanya sala basi.
Tuombe. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, uketie mahali pa juu palipoinuka. Tunakushukuru kwa ulinzi wako ambao Mungu ulikuwa nasi katikati ya kesha ya usiku uliokwisha kupita. Umetuamsha salama asubuhi ya leo. Mungu, tunaomba uwe pamoja nasi katikati ya kipindi ambacho kinaendelea. Mungu, tunaomba ushushe malaika wako mtakatifu na Roho wako Mtakatifu atueleweshe zaidi na zaidi. Zaidi ya yote, Baba uzima, tunamkabidhi mikononi mwako mwalimu wetu, ukaweze kumfunulia zaidi zaidi na kumwongezea ufahamu, ili Mungu akaweze kutupatia na sisi kile ambacho umekiandaa katikati ya fahamu zake. Tunajikabidhi sisi sote, tunaomba tuanze nawe na tumalize nawe. Amen.
Amen. Kwa hiyo tunafanya majaribio ya kurusha kipindi chetu kwenye mitandao yote ya kijamii na tutakuwa na hizi habari za Alhamisi katika Juma Takatifu. Hii Alhamisi inaeleweka kwa majina tofauti tofauti yaliyojificha. Kuna jina la siku ya usaliti, siku ya kujua rafiki wa kweli ni yupi, halafu siku ya kusimama peke yako. Masomo ambayo kama mtu unapata nafasi kuyasoma ni Mathayo sura ya 26 mstari wa 17 hadi 75, parefu hapo. Halafu Marko sura ya 14 mstari wa 12 hadi 72, hapo napo ni parefu. Alafu sura ya 22 yote nayo ni ndefu. Sasa kama mmekuwa mkifikiri hizo ni ndefu, nawaletea parefu zaidi. Yohana sura ya 13, sura ya 14, sura ya 15, sura ya 16 na sura ya 17. Zote hizo. Unajua matukio ya siku ya Alhamisi katika Juma Takatifu yamebana. Yaani yapo kama yote vile. Ukiangalia kwenye Injili za Synoptic, yani Mathayo, Marko na Luka, huwezi kuona vizuri. Utaona tu kwamba ni kuandaa sehemu ya kuila Pasaka, kuila Pasaka yenyewe, na halafu lile tukio la kuomba kule Getsemane na kisha kukamatwa. Lakini I tell you, ukibahatika kumsoma Yohana, mwandishi anayeangalia mambo kama tai, nadhani sijajua ninyi mlifundishwa na nani, lakini tunasema kwamba injili hizi, injili nne hizi, kila injili inawakilishwa na mnyama fulani. Injili ya Mathayo inawakilishwa na binadamu mwenye mabawa, Masihi huyu. Ametoka juu amekuja, kwa hiyo ni binadamu lakini ni zaidi ya binadamu ya kawaida. Ukija kwa Marko, mambo yake yanawakilishwa na simba, simba wa Yuda. Na wenzetu wa kale waliona kwamba, sijajua kama ni kweli, lakini wanakuambia kwamba simba kilala usingizi eti afumbi macho. Lakini inaashiria kwamba huyu aliyekuja alifufuka. Hakulala tu usingizi, aliamka. Lakini kuna ubabe wa simba wa mwitu hapo. Halafu kwa Luka anayeandika habari za Yesu kama mwanadamu wa mfano, anatuletea habari ya sadaka. Yeye injili yake inawakilishwa na dume la ng'ombe. Unajua katika wanyama wa kufugwa, mnyama mkubwa kuliko wote ni ng'ombe. Kwa hiyo anafaa kwa sadaka. Toa sadaka kitu kikubwa kuliko vyote. Na alafu tunapokuja kwa Yohana, yeye analeta kitu kingine tofauti kabisa.
Injili yake inawakilishwa au inakuwa symbolized na tai. Tai katika ndege ni wa tofauti. Unaambiwa kwamba anaruka juu kuliko ndege yoyote, na kwa hiyo akiwa huko juu anaona mambo tofauti na wengine wanavyoona. Na huyu ndiye Yohana ambaye anatuandikia mambo kwa mfumo wa tofauti kabisa. Anapotuletea habari za Yesu, haanzi na kuzaliwa. Amepanda juu akaona kwamba ninyi msimkosee Yesu. Mambo yake hayajaanza na huu ulimwengu, yalianza kabla. Ndio maana anatuambia hapo mwanzo kulikuwako neno. Sasa huyu mwandishi anayeangalia mambo kama tai anaona mambo ya Alhamisi yanaanzia tangu sura ya 17 yanakwenda hadi sura ya 17. Kwa wale ambao tulishakutana na darasani na huko nyuma tukazichambua hizi sura, yani sura ya 13 hadi ya 17, tulikubaliana kuwa mambo haya ni mengi, yanahitaji zaidi ya wiki ili kuyaelewa. Sasa sisi tuna kipindi kimoja tu. Mungu atusaidie. Miongoni mwa hayo ni haya yafuatayo. Moja, Yesu alifundisha nini maana ya utumishi? I say Yesu hakuwa anafundisha habari za uongozi. Alifundisha nini maana ya utumishi? Kwa bahati mbaya kanisa letu limeingia na kufuata mfumo wa ulimwengu tangu kanisa la kale. Sizungumzi habari ya makanisa ya siku hizi, hii ni tangu zamani. Tumefuata mfumo wa kufuata ulimwengu unasemaje kwa habari ya uongozi. Husikii tukisema utumishi, tunazungumza uongozi, uongozi, huyu ni kiongozi na kadhalika. Mambo ya utumishi huja kwa sehemu tu tunapohusianisha na mishahara. Hapo kanisa linakwepa, linasema hii ni posho tu, anayelipwa posho ni mtumishi. Kwa hiyo tunalipwa kama watumishi, lakini tunaeleweka kama viongozi, tunatendeana kama viongozi. Ndio maana tunapiga kampeni, tunachagua na kadhalika. Lakini angalia wale mitume, aise Matia na yule nani Barsaba, hawakusema mimi nataka, mimi nataka, wala hawakupiga, yani walibambikwa pale pale. Angalia habari za kina Paulo kuitwa kwao, habari za kina Petro, habari za kina Yohana, wote hao wanajishtukia tu kwamba wameshaitwa, sio kwamba wanasema mimi mimi, no. Sasa sisi tuna hizo, manake tumehama kutoka kwenye mstari. Halafu hapa ndipo naposema Mungu atusaidie. Lakini msaada upo kwenye Yohana sura ya 13. Yeye ambaye kimsingi ni kiongozi, Yesu anasema na akubali kutumika. Kwa hiyo kwenye hii sura ya 13 unamuona Yesu aliye mwalimu wao, aliye Bwana kwa asili, Mungu anaingia kutumika. Sasa kama Mungu anatutumikia, iweje sisi leo tunaojiita viongozi? Kwenye maslahi, kiongozi anaachia wengine wapate kwanza. Kwenye kazi, yeye anakuwa mstari wa mbele. Huyu ndiye mtumishi. Sasa nani atakuwa tayari? Uongozi unalipa kuliko utumishi, si ndivyo? Hata msipokubali, ni ukweli kwamba unalipa kuliko utumishi. Lakini huo ni mfano wa mfumo wa duniani. Mfumo wa Bwana Yesu ni kwamba mtumishi ambaye dunia sasa inamuita kiongozi ajitoe na kujitolea kila kitu, na inapofikia hakuna cha kukitoa, anatoa nini? Baruti.
Eh?
Inapofikia hakuna cha kutoa, anatoa nini?
Inabidi aombe au ajitoe kwenye maombi.
Mwangalie Yesu. Mwakaje?
Naam.
Inapofika hakuna cha kutoa, anatoa nini?
Yeye mwenyewe.
Yaani anajitoa yeye mwenyewe, anatoa uhai wake. Ndio maana Yesu anasema hakuna upendo mkuu kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake. Sasa fundisho gumu sana hili, lakini linawezekana. Tusidhani tunalielewa kwa asubuhi moja, kwa makala ya siku moja, kwa kipindi cha siku moja. Hapana, ni muda mrefu. Sasa kama angekuwepo Ulime hapa, Ulime huwa anajua kuunganisha maneno aise. Nakumbuka tukiwa sehemu moja alisema kwamba usije ukadhani kwamba ni kichwa cha mbuzi ukajifunzia kutengeneza supu. Huyu ni ng'ombe mzima. Kwa hiyo fundisho la siku ya Pasaka, siku ya kutolewa mkate, tusije tukalichukulia lele mama. Tusije tukachukulia kama hiki ni kichwa cha panya, sijui cha kuku, tukajifunzia kutengeneza supu. Huyu ni ng'ombe mwenyewe. Lazima tuende naye kwa makini, tutulie vizuri na kuchambua kwa makini. Tutaelewa kuwa kiini cha utumishi ni kutumika na sio kutumikiwa, na kwenye maslahi ni kuachilia kwa kuwatanguliza wengine na sio kudai maslahi yetu kwa namna yoyote ile. Jambo la pili, Yesu alifundisha amri ya upendo kwenye hii siku. Anasema amri mpya, pendaneni kama mimi nilivyowapenda. Na halafu hii amri mpya anayotufundisha inakaa kwetu kama kitambulisho, utambulisho. Maana anasema hivyo watu watajua kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. Ndugu zangu, sisi tuko makanisani. Makanisani siku hizi kuna migogoro, utadhani ndiko kwenye chuo cha kufundisha namna ya kugombana na kufanyiana fitina. Kuna kila aina ya vitimbwi hadi unajiuliza hivi ni kweli au ninaota ndoto? Sasa lazima tujiulize, tunalipeleka kanisa wapi? Kanisa la Bwana alilolinunua kwa damu yake ya thamani. Na leo tunazungumza na kuangalia hizi habari ambazo yeye mwenye kulinunua alizifanya. Kuna fundisho kubwa hapo kwenye upendo. Na upendo kama ambavyo nimekuwa nikisema mara kadhaa ni nguvu iliyoko ndani ya mtu inayomsukuma kumfikia mwingine bila kujali gharama, muda utakaotumika, muda unapotakiwa kumfikia mwingine, na halafu umbali. Maanake mfikie popote pale alipo kwa gharama yoyote inayohitajika, iwe ni usiku au mchana. Utalifanya jambo hilo kwa mwaka mmoja au miaka 10, yani wewe pambana tu. Huo ndio upendo. Tunapozungumza habari za upendo hauna mipaka, basi ndio hapo. Halafu mbali na hapo, alifundisha habari za ujio wa Roho Mtakatifu na kazi za Roho Mtakatifu. Katika Injili hakuna injili inayozungumza zaidi habari za Roho Mtakatifu. Na kimsingi hata kama kwenye waraka wa Korinto, Injili ya no, not Injili, kitabu cha Matendo kuna habari za Roho Mtakatifu, mafundisho yake yapo kwenye Injili ya Yohana. Hapa tunaambiwa Roho akija atakuwa na wajibu kwa wasioamini na kwa wanaoamini, yaani atatoa tofauti, atatuengua. Mimi nakaza kwa wanaoamini, maana huko ndiko tuliko. Atawakutanisha na Yesu. Maana yake hatuwezi kumwamini Yesu bila kazi ya Roho Mtakatifu. Tunaposikia Injili, kazi ya Roho Mtakatifu ni kusaidia tulielewe. Alafu mbali na hiyo, atatuleta kwenye umoja na tuunda kwenye umoja. Hey, sasa hapa ndipo kwenye kizungumkuti. Roho ndiye anayetuleta kwenye kundi la waaminio. Tukijipeleka tutakuwa kunguru weusi katikati ya kunguru weupe.
Mambo yatakuwa dhahiri kabisa. Hapo ndipo ambapo tutaanza kugombania hiki wakati hakigombaniwi, si ndivyo? Tutaanza fujo hizi na zile wakati huko wanaokutana huko hawana fujo. Yaani mambo yako wazi kabisa. Alafu mbali na hiyo, atawafundisha kuwa Yesu ni Bwana. Yaani huyu Roho atawasaidia watu wajiachilie kwa Bwana, awaongoze, atawafanya Yesu awe dhahiri katika maisha yao. Jambo jingine, atawaongoza siku kwa siku, hatua kwa hatua. Maisha ya kanisani hatuendi kwa kubahatisha, tunaye Roho anayetuongoza. Na zaidi ya hapo, atatuwezesha, yaani atatupatia nguvu za kumshuhudia Yesu. Hapa ndipo patamu zaidi, na tulio wengi tunakimbilia huko kwenye kuwezeshwa na kuact kama tunawezeshwa wakati sivyo. Pale ambapo hatujawezeshwa, watu tunafanyeje? Tula, wewe ni jamaa yangu sana, hebu niambie, pale ambapo najikuta kabisa kwamba mimi ni mweupe sina nguvu, lakini ili watu wajue kwamba mimi pia nina upako, tunafanyeje?
Najiongeza.
Hebu tusaidie, unajiongezaje hapo?
Kwa kunena kwa lugha ile ya kuigiza.
Maana yake tunaingia kuigiza mambo, si ndivyo?
Ndiyo.
Wapo wanaoiga sauti, na mimi niongee kama mhubiri fulani, haleluya, si ndivyo? Alafu tuna ile miujiza feki, na hata pale ambapo miujiza feki haifai, tunakwenda kuhemea nguvu upande wa pili, si ndivyo? Yaani Mungu atusaidie. Lakini mbali na hapo ni kwamba tunapewa nguvu za kumshuhudia huyu Yesu. Angalia kwenye kitabu cha Matendo. Ndio maana Yesu alisisitiza tena na tena, msitoke Yerusalemu mpaka atakapowajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Baada ya hapo mtakuwa mashahidi wangu. Na halafu huyu Roho kazi yake nyingine ni kutulinda hata uzima wa milele. Unaona? Kwa kifupi, waumini tusipokuwa na nguvu za Roho, Yesu anasema hatuwezi kumshuhudia, hatuwezi kuwa mashahidi wake, kwa sababu hii kazi sio ya kimwili, ni ya kupambana na nguvu za giza, kuangusha falme za giza na kadhalika. Kwa hiyo msisitizo mkubwa wa Yesu hapa, kaeni Yerusalemu hadi mtakapopokea ahadi ya Baba, na kwa njia hiyo ahadi, yani mtakuwa watu wa pekee katika ulimwengu huu. Haya ni mafundisho ya tunasema kwamba chumba cha juu, upper room, ambayo ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Halafu jambo la nne, aliwaambia habari za kukaa ndani yake ili ufuasi wao uwe kamili. Hapa ndipo anapozungumza habari ya mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mkulima. Matawi yasipokaa kwenye mti, aisee, yanadondoka, yakidondoka hayazai tena. Na anasema tawi lisilozaa analifanya nini? Kwenye Kiswahili chetu kilichopo kimepinda. Inasema kwamba hulikata, sivyo? Lakini ukienda kwenye Kiyunani ni eirei, maana yake huliinua, analiwezesha, analisafisha, analisaidia. Kwani sisi mtu akiwa dhaifu tunafanyeje? Tunamtimua au tunamsaidia ili yeye pia? Ni sawa na kusema kwamba nimefundisha mtu kama hajaelewa, ninafanyeje?
Narudia kufundisha.
Maana yake anajitahidi sana kufundisha we, kufundisha we mpaka aelewe. Kwa hiyo katika hali hiyo Yesu anatuletea kitu cha pekee hapa kwamba kama kuna tawi ambalo halizai, kazi yake ni kulisaidia. Ndiyo maana alimwambia kwamba Petro, shetani amewapepeta, lakini nimekuombea ili utakapoongoka ufanye nini? Waimarishe na wenzie. Maana yake anatuombea. Halafu jambo la tano kwenye hii siku ya Alhamisi aliwaombea. Kwenye kuwaombea aliwaombea walindwe, watakaswe na wawe na umoja. I say mambo matatu hayo, kila jambo ni nguli. Walindwe maana yake hapa ulimwenguni kuna kila aina ya mbungi, kuna kila aina ya vitimbwi, kuna kila aina ya shida, kuna kila aina ya vituko. Yesu ameshatangulia kutuombea, na ile sala ilitosha kwa mitume, imetosha kwetu. Ila sasa uangalie jambo moja, pamoja na kuwaombea wale mitume, hivi ile siku ya Alhamisi ni wangapi waliobaki na Yesu mpaka mwisho? Sara, wangapi walibaki na Yesu mpaka mwisho?
Ni wachache.
Mmoja Petro.
Aha, Mwakaji,
Naam.
yaani mambo yako yanafanana na Petro vile.
Maana yeye hakukimbia kabisa, alikuwa anatembea anaangalia anawafuatilizia, hakukimbia kabisa.
Naposema yanafanana na Petro ni haya mbele mbele, halafu ajue anachemsha au achemsha. Aliyemkana ni nani kwani?
Petro.
Sasa lile swali lako la mwalimu nisaidie, kwa nini Yesu alimaanisha nini anaposema kwamba mama tazama mwanao na mwana tazama? Huyo ndiye aliyebaki na Yesu mpaka mwisho, Yohana.
Yohana. Okay.
Maana huyo aliingia na Yesu mpaka kule ndani, halafu anamwambia aisee, na yule pale naomba mkaniitie yule pale, tuko pamoja. Jamaa anasema we nani? Mimi? Usinichanganye, huyu jamaa hata simfahamu kabisa. Yaani anawakana wenzie peupe kabisa, lakini walikuwa wameombewa, si ndivyo? Ndio maana anasema kwamba siku ya Alhamisi ni siku ya kujua nani ni msaliti, nani ni rafiki wa kweli, halafu nani ni mnafiki, kwamba anakufuata pale tu inapomlipa. Akiona haimlipi ya mama anachanja mbuga. Kwa hiyo aliwaombea walindwe, lakini aliwaombea watakaswe. Na halafu jambo la tatu, aliwaombea wawe na umoja, mshikamano, mapatano, tena umoja wa kiwango kile cha umoja wa Baba na Mwana. Manake hapa ni umoja wa hali ya juu sana. Sasa angalia kama kanisani mwetu kuna umoja wa aina hiyo. Kila siku varangati ni varangati ni varangati. Hata muda huu najua kabisa kwamba kuna baadhi ya makanisa yani yapo kushughulikia migogoro. Kuna baadhi ya watu wapo kupika migogoro. Mungu atusaidie. Na alafu jambo la mwisho, alikula nao Pasaka ya mwisho ya Kiyahudi, lakini kwa namna ya pekee kabisa. Alikula nao Pasaka ya Kiyahudi kwa namna mpya kabisa. Wao walizoea siku ya Pasaka wanakula vitu vitatu: mboga chungu, mikate isiyotiwa chachu. Tukisema chachu tunaelewana chachu ni kitu gani? Amira inaufanya mkate uumke, si ndivyo? Sasa mimi natoka kijijini sana ambako tukipika mikate pengine hatuna business ya amira, lakini nafikiri kwamba kuna sehemu ambazo Huwezi kupika mkate bila hamira. Sasa ninyi wapishi mnaooka mikate, hivi unaweza utengeneza mkate ukaukanda na halafu ukaweka hamira na kuweka kwenye moto tayari?
Hapana.
Inakuwaje? Hebu mtusaidie hapa, maana hapa tunahitaji wengi kujua kwa nini ilikuwa wanakula hii, alafu mimi nitawaambia ilikuwaje. Tumsifu.
Wakenya watusaidie.
Kule United Kingdom kuna ngano nyingi sana, si ndivyo? Haya, tuambie ile mikate mnafanyeje mkitumia hamira? Yaani ukitoka kuweka hamira na halafu hadi kwenda kuuoka,
Unasubiri kwanza uumuke.
unasubiri kwa muda gani?
Sasa hapo inategemeana na wingi wa hamira ulioweka. Ukiweka hamira nyingi unaumuka mapema na unachacha. Ukiweka hamira kidogo unaumuka kidogo kidogo na unakuwa mzuri.
Kwa hiyo ni muda gani sasa kama umeweka hamira kidogo?
Kama umeweka hamira kidogo ni saa moja au saa moja na nusu.
Ni kama nyingi,
Hamira au inaumuka kidogo kidogo.
kama nyingi
Yaani mimi nimemuuliza tumsifu jamani, vipi? Acheni kumbania basi. Tula,
Abe?
wewe nilikubandika swali lako alafu ukabaki unaniangalia tu. Haya, wewe tupe uzoefu wako, maana wewe ni mzoefu kuliko Tumsifu. Ehe. Inakuwaje?
Yaani process ziko hivi, kwa sababu hatuweki tu hamira, hatuweki tu hamira, hapana. Sababu tunaandaa maji, alafu yale maji ya vuguvugu, na yale maji natia hamira, alafu na chumvi na sukari kidogo. Kwa hiyo baada ya kuchanganya hapo na kanda kanda na kanda na kanda, alafu naacha kwa muda wa kama hamira nyingi ni nusu saa ndo naanza kuoka. Kama hamira kidogo ni kama saa moja hivi na robo. Kwa hiyo inakuwa tayari ile jida limeshaamka, alafu naoka. Kishaoka tayari ni tayari kwa ajili ya kula.
Wow, kwa hiyo kumbe kuna kajimuda hapo.
Ndio.
Ehe, sasa hawa ndugu waliambiwa watengeneze mikate isiyotiwa chachu kwa sababu siku ile au usiku ule wanapotolewa, yaani mambo yalipoiva hawakuwa na muda wa kusubiri. Hilo sijui lisali moja eti wamekaa wanachungulia mpaka hapana. Wanaambiwa kwamba tengenezeni mikate na baada ya hapo tengenezeni mikate na msubiri hapo, yani mara moja na kuchoma. Kwa hiyo hakukuwa na hiyo habari ya kusubiri. Lakini mbali na hiyo kulikuwa na kitu kingine. Walikula mboga chungu. Hizi mboga chungu nadhani kwamba tukifananisha na vitu vichungu, wale ambao ni umri wa kina Baruti, wa kina Tula Mwakaje, kumbuka nyakati zile kulikuwa na kitu kinaitwa chloroquine aise. Nehemia,
Naam.
umekutana na chloroquine?
Hapana. Mimi nimekutana nayo.
Amani, unasemaje?
Mimi nimekutana nayo.
Umekutana nayo? Kwa hiyo na wewe ni mzee wa siku eh?
Si dawa ya malaria hii.
Sasa ile chloroquine mfano wa uchungu wake unaweza ukaupeleka kwenye kwinini, ukaupeleka kwenye mwarobaini. Hii mboga gani si mnaiita huko Ubenani huko, uchungu wake hauoni ndani. Kwa hiyo wanakula hii mboga. Sasa wanapokuwa mezani, vimekuja hivi vitu vya ajabu ajabu. Watoto wa Kiyahudi walikuwa wanauliza, baba, inakuwaje leo tunakula vitu vichungu ambavyo hata vieleweki? Halafu baba anaanza kueleza, unajua tulikuwa watumwa kule Misri, halafu Mungu akatuletea mtu wa kutusaidia, Musa, tulikombolewa. Na sasa watoto wanaanza kusema kwamba tulikuwa watumwa Misri, wewe si umezaliwa hapa hapa, hii utumwa umekuwepo lini? Na hapo ndipo tunapopata fundisho moja kuhusu Wayahudi. Yaani wana hii kitu kinachojiita mshikamano na wale wa nyuma. Sisi kwenye nyimbo zetu, ule wimbo wa 350 na ngapi, 54 sijui ile, twendeni askari watu wa Mungu, si ndivyo? Kuna fungu moja linalosema kwamba sisi na mababa tu moja fungu, imani moja, tumaini moja, Bwana mmoja. Kama kweli tungekuwa na umoja nao, mafundisho yetu yangeboreshwa, imani zetu zingeboreshwa na kila kitu kingefanana kama wao. Kwa hiyo niko na mashaka, inawezekana tumeuchakachua Ukristo. Halafu jambo la mwisho ambalo walikula ilikuwa ni nyama ya kondoo. Walikula nyama ya kondoo, na hii nyama ya kondoo iliwakumbusha jambo moja, kwamba usiku ule tulipotolewa, mwana-kondoo alikufa kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza, kwa ajili ya kila familia ya Myahudi kule Misri. Na Mungu aliwaagiza, kumbukeni mambo haya kila mwaka, kwa sababu tukio hili ni kubwa. Na kimsingi hili ndilo tukio lililowapatia kalenda ya pili. Kalenda ya kwanza ni kalenda ya kawaida ya kiserikali ambayo inaanza tangu uumbaji, na hii kalenda ya pili ikawabadilishia majira. Kwa hiyo majira yao, mwezi wa kwanza unaanza na katikati ya mwezi wa tatu na wa nne. Huo ndio mwezi wa kwanza, unakwenda mpaka hapo ambapo tunakwenda. Kwa hiyo tuko na hizo mambo. Kwa hiyo Yesu anapokutana na hawa watu, tunasema kwamba alikula Pasaka ya namna tofauti kabisa. Walizoea kula hivi vitu, lakini Yesu anawahamisha kutoka kwenye kula hivyo vitu na kula vitu vingine kabisa. Kwenye hii hawaambii chochote juu ya mwana kondoo wala mboga chungu. Sasa leo tunasema kwamba ni siku ya kuwekwa mikate, siku ya Alhamisi, si ndivyo? Tunashiriki katika meza ya Bwana kutekeleza agizo la Bwana Yesu. Anasema fanyeni hivi kila mlapo kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana yake hakikisheni hamkosi kwenda kanisani na kutimiza agizo hili. Sasa nawarudisha hadi kwenye siku ile. Hawa watu walikuwa wanakula nini na kunywa nini na kwa nini? Tumeshasema sisi tunachokula ni tofauti na wao. Wao walikuwa wanakula Pasaka. Mlo wa Pasaka ulikuwa ni mwanakondoo, nyama ambayo uhai wake ulitolewa badala ya uhai wa mzaliwa wa kwanza wa kila familia, mikate isiyotiwa chachu kama ambavyo mmeeleza, kuwakumbusha haraka waliokuwa nayo usiku ule walipokombolewa, na mboga chungu kuwakumbusha dhiki na mateso waliopitia utumwani Misri. Sasa kwenye mlo ambao Yesu na wanafunzi wake waliula siku ile, hatusikii habari za mwanakondoo. Kuna sababu nyingi. Hawa jamaa hivi walikuwa na pesa kweli za kununulia mwanakondoo? Inawezekana hawakuwa nayo. Lakini kuna sababu nyingine kwamba inawezekana walitingwa kabisa, si ndivyo? Kibinadamu tunaweza tukafikiri hivi. Lakini ukweli ni kwamba kondoo wa Pasaka alikuwa pamoja nao na ndio aliyekuwa anaongea nao na alikuwa anawahamisha kutoka kwenye Pasaka walioizoea. Hatusikii habari za mboga chungu, tunachokisikia ni mikate na divai tu. Maanake Yesu alikuwa anaikomesha na kuikamilisha sadaka ya kuteketezwa. Aliihamisha kutoka mwana-kondoo aliyekufa badala ya wazaliwa wa kwanza wa Kiebrania kule Misri kwenda kwenye mlo utakaowafanya wakumbuke kuwa sio kondoo tena, bali ni Yesu aliye mwana-kondoo wa Mungu. Soma Yohana 1:29 na 36. Yohana Mbatizaji anapomtazama Yesu anasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu, akimuonyesha Yesu. Na huyu ndiye aliyekufa badala ya ulimwengu wote, sio wazaliwa wa kwanza tu. Kwa hivyo Yesu asemapo huu ni mwili wangu, anaangalia matukio mawili. Tukio la usiku ule walipotolewa Misri, kwamba kondoo alikufa badala yao, na kwa hiyo Yesu anakufa badala yao. Lakini anaangalia kondoo la msalaba, tukio la msalabani. Yesu aliye mwana wa Mungu anautoa uhai wake kwa ajili ya walimwengu wote. Kwa hiyo kondoo alikamatwa hata kama hakupenda, lakini Yesu alihiari kutoa uhai wake ili sisi tupone. Ndio maana tunasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na kwa Yesu ni Mungu ndiye anakusudia kutufanyia haya yote. Kwa kuna mambo mawili ambayo kama tutaendelea kuongea hapa, nafikiri kwamba tutakwenda muda mrefu mno. Na nyinyi wataalamu mnasema mnataka tuangalie mahubiri ya Jumapili na Jumatatu na Jumanne na Jumatano na Ijumaa Kuu.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Niseme tu kwa kifupi, kuna tukio la kuomba kule Getsemani. Ni muhimu sana na ni tukio la pekee, kwa sababu kwenye hilo tukio amekwenda na watu wenye kuomba pamoja naye, lakini angalia kilichotokea. Anawaambia kesheni hapa muombe nami, majamaa na uchapa usingizi, si ndivyo? Kwa nini? Inawezekana tukasema kwamba walichoka, lakini walichoka, mbona Yesu hakuchoka? Msiniambie kwa sababu yeye ni Mungu.
Ndio.
Ndio.
Hapana, sababu ni kwamba Yesu ndio mwenye jambo, hawezi kumwachia yoyote. Lakini hawa jamaa ni kama haliwahusu vile, hawaelewi uzito wake. Halafu kuna tukio la usaliti. Hili tukio tusije tukaliangalia kiwepesi. Kwenye hii siku, yani jamaa ametembea na Yesu miaka mitatu, solid 3 years. 3 years. Halafu anafika na kusema kwamba huyu jamaa amenipotezea muda. Uwe ni huyo hapo, si ndivyo? Halafu anampeleka kwa adui kwa njia ya busu. Sasa ndugu yangu, leo ni siku ya wasaliti wote duniani. Leo ni siku ya kutathmini rafiki wa kweli ni nani na yupi ananifuata kwa sababu tu inamlipa. Leo pia ni siku ya kujifunza kusimama peke yako.
Kabisa.
Usije ukategemea watu. Hawa watu watakuhadaa tu.
Kabisa.
Walimwengu watakufuata hadi pale mahali fulani wanapoona kwamba inawalipa. Mambo yanapokuwa magumu, hata kama unawahitaji kwa kiasi gani, watakukimbia. Ndio maana Daudi alisema, baba na mama wajaponiacha, wewe peke yako utabaki. Na miaka ile ambayo sijajua Tula,
Abe
uliingia uamsho lini wewe?
ilikuwa 1999.
Ambapo akina Tumsifu bado hawajazaliwa. Sasa miaka ile ya uamsho wa siku zile kulikuwa na zile nyimbo za wewe Yesu nimebaki na wewe. Mnazikumbuka?
Mwalimu, mpaka zinaimbwa mpaka leo.
Ndio. Yes, kumbuka.
Zinaimbwa mpaka leo.
Ndio.
Wanitenge waniseme nimebaki na wewe, wewe Yesu nimebaki. Sasa siku zile hizi nyimbo zilivuma. Kwa hiyo nadhani kwamba hapa ndipo tunaposema kwamba tujifunze kusimama. Yesu alijifunza kusimama peke yake. Nadhani kwamba hata yeye angekuwa anaimba mapambio angesema baba yangu nimebaki na wewe, si ndivyo?
Ndio. Na
Manake hawa wamekuwa naye lakini wameuchapa mwendo, akabakia tu Yohana.
anayesema hao wamekukimbia lakini mimi nimebaki na wewe. Kwa leo ni siku ya kutathmini namna pia tunavyotenda majukumu yetu tuliyopewa katika jamii tunamoishi. Leo ni siku ya kutathmini namna tunavyowasaidia wanyonge na wahitaji. Sio siku nyepesi, ni siku ngumu. Sasa nitarudi wakati mwingine kuzungumza habari za sadaka aliyoitoa Yesu kwa ajili ya walimwengu. Manake sadaka ambayo tunaitafakari siku ya Ijumaa msalabani. Kwa kuwa nilisema naongea kifupi hapa, naomba tuombe na halafu ninyi mna vitabu vya kumwabudu Mungu hapo? Kama hamna, lakini andaeni.
Tumeviacha.
Tunapojiandaa kuomba tutaimba wimbo wa 91, ni damu idondokayo.
Sawa sawa.
Wewe nimekwambia tunafanya maombi kwanza. Haya, tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, wewe uliyemleta mwanao pekee Yesu Kristo aje duniani atufundishe, atusaidie kujua nini maana ya kufuata wewe, na hatimaye kwa hiari yake mwenyewe akautoa uhai wake kwa ajili yetu. Tunakushukuru kwa neema hii kwamba hata sisi katika unyonge wetu tunapata nafasi ya kuzijua habari hizi. Basi utusaidie sisi pia pamoja na udhaifu wetu tukufuate wewe, tukuishie wewe.
Kuishia kutusaidia
Utusaidie kudumu katika uaminifu hata pale ambapo mazingira yanakuwa magumu, na utupe kustahili hata pale ambapo wengine wote wanakimbia na kukuacha.
kustahili.
Tuungane na Yohana kubaki nawe hadi mwisho. Bwana, siku ya leo tunaendelea kutafakari tukio hili la
Bwana, siku ya leo tunaendelea tukio hili
kukamatwa kwako, kusalitiwa kwako, lakini pia kuuendea msalaba.
kama fanikiwa kwako, lakini pia kuendelea,
Tunaomba ufungue macho yetu ya ndani tujue nini maana yake, ili hata sisi tuongozane nawe mpaka mwisho.
tunaomba ya ndani tujue tuongozane.
Naomba kwa ajili ya wanafunzi ambao Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni tulikuwa nao katika kipindi hiki, uwasaidie na hata muda huu wanapojiandaa kwenda kwenye huduma, uandae mwenyewe.
Naomba Mungu wetu
Tunaomba kwa ajili ya Wakristo wote ulimwenguni mwote ambao siku ya leo watakusanyika kwenye makanisa mbalimbali, wanahitaji kufahamu Mungu wetu na kujua nini maana ya tukio hili.
naomba
Tusaidie tujue ya kwamba bila hili tusingekombolewa.
tusaidie
Basi utujalie kuthamini sadaka hii ambayo uliitoa na tudumu katika kuipokea na kuishi miaka yote kwa Yesu Kristo.
basi
Amen. Sasa tutaimba huo wimbo wa 91, ni damu idondokayo mwilini mwa Yesu. Ni damu idondokayo mwilini mwa Yesu, wakosaji wakioga husafisha kweli. Bwana wangu, Mungu wangu, uzima wangu umekutana na kufa kwa ajili yangu. Na ilimpatia wokovu mwizi kule mtini. Bora fungu la tatu niimbe mimi, alafu fungu la nne muimbe ninyi.
Shaushi aliyemlinda Yesu akiteswa, naye akamshuhudia ni mwana wa Mungu. Bwana wangu, Mungu wangu, uzima wangu, umekutana na kufa kwa ajili yangu. Zamu yenu. Bwana wangu, Mungu wangu, uzima wangu. Haya, asanteni. Ikitokea kwamba kipindi hiki kimerekodiwa vizuri, maana yake sasa kwa huko mbele naweza nikaamua kufanya hivi, wanaweza akapatikana wanafunzi wawili au watatu, nitafundisha na kurekodi, alafu wengine mtasikia recorded. Lakini sasa naondoa kwenye recording na kisha.